Ni zaidi ya masaa 48 tayari amepita tangu Tanasha Donna aondoke Tanzania na kurudi nyumbani kwao Kenya. Hivyo alipofika tu Kenya, kuna baadhi ya maneno ambayo yameanza kusikika huku nyuma Tanzania, hadi ye mwenyewe anajiuliza, mbona ghafla tu, mbona niliondoka kwa amani, lakini nafika tu nyumbani kwangu naanza kusikia maneno kama haya. Kiukweli hata mimi pale ambapo nimekutana na haya maneno nilishtuka, nikajiuliza hadi Mama Diamond Platnumz anaweza kuongea maneno haya kuhusiana na Tanasha Donna. Hilo ni jambo ambalo limetushangaza sana. Of course siku za nyuma kweli kulikuwa kuna ugomvi kati ya Mama Diamond Platnumz na nini, lakini baada ya siku chache hapa alipokuja Tanzania tukajua kwamba hakuna ugomvi tena kati ya Tanasha Donna pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz kutokana na vitu mbalimbali ambavyo tuliviona. Kwanza kabisa Mama Diamond Platnumz alimposti Tanasha kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni siku ya juzi ya Ijumaa iliyopita ile. Mama Diamond Platnumz aliposti video akiwa anamuonesha Naseeb Junior, na kwa pembeni pale tunaona Tanasha Donna anapita. Hili ni jambo ambalo lilifurahisha watu wengi na kusema kweli sasa hivi Tanasha Donna pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz mambo ni shwari kabisa. Lakini pia kuna video nyingine ambayo Tanasha Donna alikuwa anamfundisha mtoto wake Naseeb Junior jinsi ya kumpa salamu bibi yake. Hivyo tukahisi kama mambo yapo shwari kabisa kati ya Tanasha Donna pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini kitu cha kushangaza zaidi, Tanasha ameondoka tu pale nyumbani na maneno yameshaanza, na maneno haya ni bora angeongea mtu mwingine, maneno haya ameongea mama mzazi wa Diamond Platnumz. Na asilimia kubwa ya Watanzania na watu mbalimbali tunahisi kwamba maneno haya yanamhusu Tanasha Donna moja kwa moja. Leo hii kupitia Instagram kuna post ambayo Mama Diamond Platnumz ameiposti. Ameandika maneno yafuatayo. Amesema, jitahidi ukiingia kwenye nyumba za watu kuwa kipofu na ukitoka kwenye nyumba za watu kuwa bubu. Hapa anamaanisha kwamba yasitiri yale ambayo unayaona kwenye nyumba za watu, lakini pia yasitiri yale ambayo unayasikia kwenye nyumba za watu. Huo ndio ujumbe mzito kabisa ambao Mama Diamond Platnumz ameweza kuandika, na watu wengi wanahisi kwamba huu ujumbe moja kwa moja unamhusu aliyekuwa mgeni kwenye familia ya Diamond Platnumz, na huyu si mwingine ni Tanasha Donna. Of course kitu ambacho kinatushangaza zaidi ni masaa machache tu baada ya Tanasha Donna kuondoka Tanzania, hivyo watu wengi wakahisi kwamba huenda Mama Diamond Platnumz hapa anamwambia Tanasha Donna kwamba hata kama kuna kitu kibaya alikiona au kuna maneno mabaya ambayo aliyasikia nyumbani kwa Diamond Platnumz, basi abaki nayo moyoni, awe kipofu na ajidai kama hajayaona, lakini pia awe bubu ajidai kama hajasikia lolote ambalo limetoka mule ndani. Hilo ndio jambo ambalo linashangaza watu wengi, na kwaje Mama Diamond Platnumz aposti kitu kama hichi siku moja tu baada ya Tanasha Donna kuondoka Tanzania. Hilo moja kwa moja linamhusu Tanasha Donna. Hivyo ndivyo ambavyo tunahisi, lakini at least tungesikia kwamba nyumbani kwa Diamond Platnumz kulikuwa kuna wageni wengi sana, lakini ugeni ambao tuliuona sisi mkubwa kabisa ulikuwa ni ugeni wa Tanasha Donna. Hivyo Mama Diamond Platnumz anamsihi Tanasha Donna kama kuna kitu alikisikia mule ndani basi aache kabisa kukiongea, lakini pia kama kuna kitu alikiona basi ni vema ajidai kama alikuwa kipofu na hajaona jambo lolote. Hapa chini kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana. Watu wengi wanasema kwamba Mama Diamond Platnumz tatizo na kitu ambacho kinamkosti sana ni Uswahili. Ni at least asingeposti chochote kuhusiana na hili jambo, hata kama lilikuwa limuhusu Tanasha Donna kabisa, ni vema kabisa asingeposti, kwa sababu sasa hivi Tanasha Donna akiingia Instagram akikutana na hili jambo, basi moja kwa moja atahisi kwamba ujumbe huu ni wa kwake yeye, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa nyumbani pale kwa Diamond Platnumz na Mama Diamond Platnumz pia alikuwepo pale pale. Hivyo haitoleta picha nzuri kwa Tanasha Donna, na hii itakuwa ni kama next time kwamba Tanasha Donna asije tena nyumbani kwa Diamond Platnumz kutokana na haya maneno. Unajua Tanasha Donna ni kati ya wanawake ambao hawafagilii kabisa maneno, hawapendi kabisa maneno, ni watu ambao walk straight na ni watu ambao wanaishi kizungu sana. Hivyo akisikia hili lazima aweze kuchukia na asifurahishwe kabisa na maneno haya ambayo Mama Diamond Platnumz ameongea. Asante sana. Naitwa Hansi David HD na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.